Leo hii tarehe 13 Januari 2020 nimekuja tena kutembelea hili bwawa ambalo kwa kweli ni wazo la Mheshimiwa Waziri wetu Luhaga Joelson Mpina. Alipopita katika barabara hii ya lami, wananchi wakamsimamisha, wakamwambia mifugo inakufa kukosa maji na watu wanateseka na bwawa hili, na kwa kweli akaniagiza kwamba tutenge fedha kwa ajili ya kukarabati na kuhakikisha kwamba tunazuia maji haya ili kipindi cha kiangazi, kipindi cha masika yasipotee kwenda kuleta madhara, lakini pia ili kipindi cha kiangazi yaweze kutumika. Leo ni faraja kubwa kwamba nilipofika ofisi ya katibu tawala mkoa, dada yangu Caroline, lakini pia nikaongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa Adam Kigoma Malima, wakanieleza furaha zao za dhati kwa jinsi ambavyo wameguswa na wizara ilivyokarabati bwawa hili, na wenyewe wamekiri kabisa. Mheshimiwa Malima ameniambia, "Katibu mkuu, nimeshangaa kwamba kabwawa kale lilikuwa na kadharau, sasa imekuwa kama ziwa," na kwa kweli na mimi nimefarijika kuliona. Lakini mambo mawili makubwa ni kwamba nilipokuja mwezi wa 8 mwaka jana, nilisema kwamba mara nyingine kitu cha kugusa wananchi sio lazima iwe gharama kubwa sana. Bwawa hili kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mpina tulikarabati kwa shilingi milioni 50 tu. Tulichofanya, tumetumia mafundi na wataalamu wa mkoa wa Mara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais na ofisi ya mkuu wa mkoa, tukatumia milioni 50 na mafundi wengine walikuwa ni kama hawa kina Mwita na wengine, na kazi ikafanyika. Na leo hii wenyewe wamekiri kwamba kwa wao huu ni ukombozi wa aina yake, na sisi tunawashukuru sana, na nitoe wito basi kwa wenyeji wa hapa Nyakanga kwamba waendelee kutunza bwawa hili ili bwawa hili nalo liwatunze wao wafugaji pamoja na mifugo yao. Nawashukuru sana.